Sasa ile swala la Togo la Mkoleni ndo tunaenda kulivunja Jumapili ya tarehe 23. Yaani kwamba wamezoea sisi hao kutupiga na wenyewe wanaona kila siku kwamba watatupiga, na kichapo walichokipata kule kimataifa wameona wanakuja kujipoza kwenye mechi ya Jumapili. Kwa hiyo Jumapili wajiandae tena, tunaenda kutonesha kidonda. Mgunda hawezi kukubali kupoteza CV zake tena.
Msemaji wao leo alikuwa kwenye media tour akasema kwamba wao wanasikia furaha sana kuwafunga Simba. Hii kauli nyinyi wana Simba mnaizungumziaje kwanza?
Na ndo kilichobaki juu yao, hawana kitu ambacho cha kuwapa furaha zaidi ya kuifunga Simba. Hamna kitu kingine tena. Kilichobaki furaha yao ni kuifunga Simba, lakini Mgunda amesikia zile kauli na ataenda kuzifanyia kazi, kwa sababu kwanza hataki kupoteza kufungwa yeye. Kwa hiyo nina imani tarehe 23 tunawapiga mapema sana, kwa sababu msemaji wao huyo huyo aliizungumzia vibaya Al Ahly, lakini alivyokuja kutolewa akaizungumzia tena vizuri kwamba Al Ahly ni timu kubwa. Kwa hiyo bado wanaweweseka kwamba ameona faraja yao ataileta wapi kwa mashabiki, kwa piga Simba, lakini safari hii never, hakuna hicho kitu tena. Yaani Jumapili tunakuja uwanjani kwa kutamba kwamba tuna uhakika kuja kutonesha kwenye kidonda. Yeah.
Mgunda maandalizi yake yanaonekana yako vizuri kwa sababu hata juzi mechi ya mwisho hapa mnacheza alimwahidi Mo kwamba hii mechi amwachie, kwa maana kwamba Mgunda anaenda kupewa kazi pale Simba.
Mgunda ni professional, na hata mwanzo nilisema kuna watu wanambenza kwa sababu ni Mtanzania, lakini toka amechukua timu anafanya vizuri, na ukitaka kugundua anafanya vizuri ni kwamba ameweka pamoja wachezaji wote, anaongea na wachezaji wote. Kwa hiyo pia ile imewatia morali wachezaji, na ndio maana tunafanya vizuri Simba sasa hivi kwa sababu ya Mgunda. Kwa hiyo swala la kumwambia Mo kwamba mwachie timu, basi hata sisi pia tunafarijika, kwa sababu katika matarajio yetu sisi wenyewe tunaona mpaka dakika hii katika mechi ambazo alizocheza nazo hamna alichofanya kibaya mpaka sasa hivi, na Jumapili atadhihirisha kabisa kwamba anaenda kumchapa Yanga vizuri kabisa, na nadhani watu wote hapo wataamini kwamba Mgunda ni professional coach.
Kwa mara ya kwanza wanaenda kukutana Moses Phiri, kwa mara ya pili nadhani, Moses Phiri na Mayele. Moses Phiri ambaye amekuwa ni bora sana kila mechi amekuwa akitupia. Unaona kitu gani kwenye hii mechi? Nani ambaye atakuwa bora sana kwenye hii mechi kati ya Moses Phiri pamoja na Mayele?
Mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unaona alikuwa bora ni nani? Unasema unazungusha tu. Alikuwa bora mpaka leo ni Moses Phiri. Kwa sababu ndo anaongoza kwa magoli, nayo juu ana magoli 4 kila kacheza mechi 5 kafunga mechi 4. Kwa hiyo unaona kabisa ujaji wake, na imani atachukua kiatu msimu huu. Moses Phiri.
Wapinzani wako Yanga wanaenda kukutana na Klabu Africain kule shirikisho. Wewe unaenda kwenda unaendeleza klabu bingwa. Unazungumziaje hii hatua ambayo anaenda kupigana kuendeleza Yanga huku shirikisho?
Yanga kama atakuja tena atatolewa katika hii timu ambao watacheza nao wa Tunisia, pia nitahuzunika kwa sababu ile timu kwanza kule inashika nafasi ya 4 na timu ambayo haina uwezo. Yaani hata walokutana nao mwanzo kwenye huku kwenye Champions ni wagumu kuliko hao ambao wanakutana nao sasa hivi. Kwa hiyo nawaombea wapite ili wasogee sogee kidogo, waione raha ya kuingia kwenye robo finali, waone raha yake. Japo wanasema kwamba kule hamna kitu, lakini kule kwa wao ndo size yao, basi waingie waone raha yake. Naam.
Wanasema hivi kwamba Nabi anaenda kukutana na Watunisia ambako ni kwao kule. Wengine wanasema kwamba kifeli mechi hizi mbili kwamba hii dabi akapigwa, lakini pia wakaja huko wakapigwa, Nabi aondoke na vilago vyake kabisa akabaki kule kule.
Hayo itakuwa masuala ya upande wa pili, kama walivyozungumza wenyewe, kama ni kweli hivyo, kama ni si hivyo, wanajua wenyewe, lakini mimi sijafuatilia hilo kujua kwamba Nabi hizi mechi alizowekewa kwamba akifeli ataachiwa. Hilo mimi silifahamu, labda umuulize ndugu yangu ambaye ndio mwenyewe anajua timu yao.
Kaka, Nabi akapigwa tarehe 23, alafu shirikisho wakaja hapa tarehe 2 na akachapwa tena. Tunisia tunaenda kumwacha kweli au tunarudi naye?
Hayo ni maneno tu ya watu, kila mtu anapenda kukuza jambo, lakini sisi hatutarajii kwamba kupokea matokeo mabovu. Umeona? Kwa sababu sisi tuna uhakika. Sisi Wasukuma watu wa bara wanasema kwamba ukiona mtu anakula muhogo mbichi na karanga, ujue ana uhakika, ana oda maalum kutoka jeshini. Kwa hiyo mimi nina uhakika na matokeo ya tarehe 23 na uhakika. Kwa sababu mimi huyu anihangaishi mimi kuku wangu mimi nimshikie manati ya nini? Ndio maana nakwambia usiku wa deni au uchelewe kukucha. Kwa hiyo mimi miguu mitatu ya bajaji inamuhusu huyu jamaa ategemee.
Malengo yenu yalikuwa ni klabu bingwa, mmeshuka shirikisho. Je, malengo bado yapo shirikisho au shirikisho tutolewe tu ili tudiri na ligi kuu Tanzania?
Matokeo kule niliteleza kama bahati mbaya tu, yani kama sasa kudondokewa, tuseme labda ni sasa kunyewa na kunguru, yani sio kama kunguru labda anabahatisha, ni bahati mbaya ile. Lakini huku mimi ndo ndawazidishia kwamba mimi niko kimataifa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hapa nawahakikishia kabisa wana Yanga wenzangu kwamba tunaenda shirikisho sasa hivi na tunaenda moja kwa moja mpaka tunachukua ndoo, tunanyanyua kwapa, tunaleta, tunawakilisha nchi sisi, ndio tuna uhakika huo.
Mlisema iwe mvua iwe jua, mwisho wa siku umetolewa. Huku tunasemaje sasa?
Huku tuna uhakika na matokeo. Hata kule tuliteleza tu, ni bahati mbaya, lakini mimi nakuhakikishia kwamba hasira zetu tutamalizia shirikisho.
Watu wanasema kwamba Yanga mna mchezo wa kudharau virabu hivi. Hii pia wewe mwana Yanga, ni kweli mnadharau wapinzani ndio maana mnaangukia pua?
Hamna kudharau, hatujadharau. Sema tu ni bahati mbaya tu inaweza ikatokea. Hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa ukajikwaa hata hapa hapa kama unatembea. Sio kwamba kujikwaa labda ndo namna gani labda umedharau kutembea, hamna hiyo kitu haipo. Yaani mimi nakuhakikishia. Yaani mfano kwanza naanza tarehe 23 hapa kutoa kwanza.